Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya ibada ya novena ya damu azizi ya Yesu, ikiwa leo ni siku ya nne na dhima kama tulivyosikia ni Bikira Maria mama wa Agano Jipya. Ndugu zangu katika Kristo, kama tulivyosikia, baada ya anguko la Eva wa kwanza katika dhambi ya kutokumtii Mungu, tunaletewa Eva mwingine. Katika habari hiyo ya Eva wa kwanza tunaweza tukarejea Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza na kuendelea. Mungu kwa upendo wake wa ajabu anatuletea Eva mpya ambaye ni Mama Bikira Maria. Hivyo anashiriki mpango wa Mungu wa kukomboa dunia kwa kutuletea mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kuzaliwa kwake Yesu Kristo, unaweza ukarejea Mathayo sura ya kwanza aya ya 8 na pia Luka sura ya kwanza aya ya 26 na kuendelea. Ndugu zangu katika Kristo, Bikira Maria ana majina mbalimbali na katika majina hayo yanatokana na sababu au sababu tofauti tofauti ambazo watu husika humuita Mama Bikira Maria. Baadhi ya majina ya Mama Bikira Maria ni kama Bikira Maria Bikira Maria wa Fatima. Hii ni kutokana na ile historia ambayo tunaisikia ya wale watoto wa kule Fatima. Pia Bikira Maria wa Konsolata. Ndugu zangu katika Kristo, pia mama huyu ana sifa mbalimbali kama tunavyoweza kuisikia katika sala ya litania yake ya Bikira Maria, ana sifa tofauti tofauti. Pia katika ule wimbo au ni sala ya Atukuzwe Mungu tunaoiimba na kuisali katika ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Hata sisi tunaye mama huyu na tunamuita kwa jina letu kama mafrateli wa shirika la Damu Azizi na wamisionari wa shirika la Damu Azizi. Mama huyu kwa shirika la Damu Azizi wamuita mama wa Damu Azizi. Na mama huyu tunaweza kumuona katika picha hapo mbele. Ili tuweze kumtambua Bikira Maria mama wa Damu Azizi, kuna alama mbalimbali ambazo zinamtofautisha na yule Bikira Maria ambao wanamuita Bikira Maria ni mmoja, lakini ana majina mbalimbali. Ili uweze kumtambua Mama Bikira Maria wa Damu Azizi, ana alama zifuatazo. Alama ya kwanza ni ushungi wenye rangi ya udongo kama tunavyoona hapo katika picha. Rangi hiyo inaonyesha unyenyekevu, kujishusha mpaka chini, usawa wa udongo au ardhi. Ushungi huo aliovaa amejizungushia unyenyekevu. Naweza kurejea Petro wa kwanza aya ya 5 hadi ya 6. Alama nyingine ni vazi la rangi ya samawati. Kwa kawaida tunaweza tukaijua au tunaizoea kama kusema rangi ya blue, ambayo kama tunavyoiona kwenye picha hapo. Rangi hii inawakilisha anga, bahari, mbingu. Pia rangi iliyotumiwa na malkia. Kwa hiyo kama tunavyoweza kusikia majina mengine hapa, tuna dada zetu na mama zetu wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume. Kwa hiyo rangi hiyo ya blue pia ilitumika kwa malkia. Katika Agano la Kale, sanduku la agano na meza ya kutolea sadaka vilifunikwa na kitambaa cha rangi ya samawati au ya blue. Rejea Hesabu sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 7. Alama nyingine ni vazi la rangi nyekundu kama tunavyoonyesha ilivyo katika picha, huonesha damu na ubinadamu. Mungu umefunikwa na ubinadamu, neema imezunguka ubinadamu. Rejea Luka sura ya kwanza aya 28. Kama tunavyojua, neema ni upendeleo wa pekee au kupewa usichostahili. Kama Bikira Maria alipewa neema na alipewa upendeleo wa pekee. Alama nyingine ni ufito mweupe kwenye mkono.
wa kushoto. Hii alama ya ufito mweupe inaonyesha usafi wa moyo wa Bikira Maria, kama tunavyo katika mafundisho ya kanisa kwamba Bikira Maria alikuwa bikira kabla na baada ya kumzaa Yesu Kristo. Rangi hiyo nyeupe ni roho safi na takatifu. Rejea Mathayo sura ya 5 aya ya 8. Alama nyingine tunaona mkono wa kulia unaoalika ambao upo kwenye hiyo picha. Bikira Maria anatualika mimi na wewe tujongee kikombe cha damu, kwamba anatualika sisi sote tuweze kujongea kikombe cha damu. Alama nyingine ni kitambaa cheupe alichoshikwa nacho Yesu. Alama hii inaonyesha utukufu na utakatifu. Ni umungu wa Yesu Kristo unaonyeshwa hapo katika picha. Pia usafi wetu tunahitajika tuwe safi ili tuweze kumkaribia na kumshika Yesu Kristo. Alama nyingine ni kikombe cha damu takatifu sana. Kinaashiria sadaka ya wokovu na damu inayomwagika na iliyo hai. Alama nyingine ni vidole viwili vilivyomgusa Yesu. Kidole cha kwanza cha pete kinaashiria muunganiko wa ndoa na kidole cha pili kinaashiria sheria za Mungu, alama ya muunganiko kamili na Mungu. Alama nyingine ni vidole viwili ambavyo Yesu ameshika karisi. Vidole hivyo viwili vilivyoshika karisi ni kidole gumba na kidole cha kunyooshea. Hivi vidole ni vya kutolea sadaka ya misa takatifu ambao makuhani hutumia katika azimisho la misa takatifu. Kwa hiyo hivi ni vidole vya kazi kwa kuhani. Unarejea Hesabu sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5. Na alama ya mwisho ni gombo lililo chini ya Yesu au chuo. Ukiangalia vizuri katika hiyo picha utaiona hiyo alama. Chuo hiko kipo chini ya miguu ya Yesu. Maana yake ni Yesu agano jipya na la milele, ndiye utimilifu wa agano la kale. Rejea Mathayo sura ya 5 aya 17. Ni kikamilisho na kifungo cha upendo, kama ilivyo katika wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, wanaishi katika jumuiya na wanafungamanishwa na kifungo cha upendo. Wapendwa katika Kristo, kwa injili tuliyoisikia hivi punde ya Yohane, tumeweza kusikia Mama Bikira Maria anakabidhiwa kwa mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, na mwanafunzi huyo ni Yohane. Pia Yohane anakabidhiwa kwa Mama Bikira Maria. Wapendwa katika Kristo, hata leo Yesu anatukabidhi kwa mama huyu. Tumtazame, kwani atatusaidia katika shida zetu zinazotukabili. Kuna kisa kimoja ambacho kilihusu watu mbalimbali katika jamii fulani. Kisa hicho kinaanza kwa tajiri mmoja ambaye alimuona maskini akijiokoteza katika jalala apate riziki yake. Yule tajiri akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa sikuwa maskini. Na yule maskini alivyokuwa katika lile jalala, akafika mahali akakaa, akamuona chizi, naye akasema, nashukuru kwa kuwa mimi nina akili timamu. Na yule chizi katika pitapita zake akaona gari la kubebea wagonjwa linambeba mgonjwa na kumpeleka hospitali, naye akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa ni mzima wa afya ya mwili na nina nguvu, natembea. Na yule mgonjwa alipofika hospitalini aliona maiti inatolewa katika wodi inapelekwa katika wodi ya kutunzia miili ambayo imekufa au mochwari.
Naye akashukuru akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa nina hema au ninapumua. Lakini sasa yule ambaye wa mwisho aliyekufa hakumshukuru Mungu. Yeye baada ya kufika mochwari, baadaye alipelekwa katika sehemu ya kuhifadhia watu waliokufa makaburini. Ndugu zangu, katika kisa hichi kwamba tunaalikwa tumshukuru Mungu katika hali zote. Tusisubiri tukakosa ile nafasi ya kumshukuru Mungu, kwa sababu tukishakufa tutashindwa kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu katika hali zote, katika afya, katika matatizo, katika furaha zote inabidi tumshukuru Mungu. Mama Bikira Maria alimshukuru Mungu pamoja na mateso makali aliyopitia katika kumwangalia mwanaye mwanzo wa kuteswa kwake mpaka kufa, alikaa mpaka mwisho, na yeye alimshukuru Mungu. Kwa hiyo Bikira Maria anatufundisha na anatuelekeza tuwe wanyenyekevu na tuweze kumshukuru Mungu nyakati zote. Wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kufungua mioyo yetu na tuwe tayari kumpokea mama huyu Bikira Maria katika maisha yetu ili tuchote neema na baraka tele. Tumsifu Yesu Kristo.